Nao hata kama mna udharau leo, hata kama mdogo nao, hususan kwenye swala promotion, kwenye swala la hamasa, aidha mnakubali mnakataa, huo ni ukweli. TFF mmenitumia sana kwenye mechi zenu za timu ya taifa kama mjumbe wa kamati ya kudumu ya ushindi ya timu ya taifa, na mkaunda kamati ndogo ndogo, nilikuwa mwenyekiti wa kamati ya hamasa ya timu ya taifa. Nilikuwa natumia mpaka nyumba yangu kufanya hamasa ya mpira ya timu ya taifa, tena sio wakati ule wa Simba wala Yanga. Hawa wasanii wote mnaona, hawa wote kina Hamisa, kina JB, si kina hawa, kina Zamaradi, si wote hao, kina Diamond, kina Ali Kiba, kina Harmonize, bila kubagua wasanii, kina Kigosi, kina nani, na waalika nyumbani kwangu, tunakula kwa gharama zangu, aidha jioni au mchana, napiga biriani au usiku. Nawaambia mimi ninayo ajenda, tuna mechi wiki ijayo timu ya taifa labda na fulani, naomba msaada wenu. Kila mtu aposti jamani, na watumia maposta. Mechi moja hapa tulifanya kufuru hapa, wadhani iliibuka tu wale watu, promo ile ya kufa mtu hapa na Uganda, haujawahi uwanja wa taifa kujaa. Nilikuwa kila siku naita makundi haya nyumbani, tunapiga mpunga, hawa tunakuja kuchoma nyama. Yes, katibu anajua, Karia anajua. Basi hata mchango huo hamuuthamini. Mmeenda kukaa kwenye press mnanidhalilisha, mnaharibu. Mimi nina watoto, mtu wangu mkubwa anasoma university, nina mke, nina wazazi, wazazi ambao baba zangu wana mchango mkubwa kwenye mpira. Na hapa sitaki nipendelewe, sitaki nisamehewe, isije kaeleweka nimekuja kuomba msamaha au kutaka huruma. Sitaki huruma, nataka haki nitendewe. Sijaja hapa kutaka huruma, sihitaji huruma ya mtu katika haki. Siko hapa kuomba huruma, narudia, niko kutaka mamlaka zitende haki, zitendee haki nafsi ya Haji, zitendee haki nafsi za wanayanga, na ziutendee haki nafsi za wapenzi wa mpira wa miguu wa Tanzania. Na hii kupata vyeo hivi, unasikia level kusema mpaka baada ya rais ni yeye. Jamani, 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 hivi mnajua mamlaka ya rais wa nchi? Yaani hata mimi unajua wakati anaongea mimi natetemeka mimi. Unshafikia ukubwa kwamba baada ya rais wewe kisa unaongoza mpira. Ndugu zangu, nimalizie kwa kuwashukuru, lakini niendelee kuwaasa. Mnapokaa mnaweza mkafanya makosa, mnaweza mkarudia makosa, lakini msishiriki katika kudhulumu nafsi za watu.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Kusajiliwa kanuni na mpaka pale tutakapopata haki ya kuappeal, mimi bado msemaji wa Young Africans.
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Hukumu haiwi hukumu kwa kwenda kwenye media.
See you.
Hukumu kwa mujibu wa taratibu ni lazima nipate nakala ya hukumu, ndio taratibu walizojiwekea wao wenyewe wataalamu kule kwenye mpira. Sijapewa, wameninyima. Mimi bado msemaji wa Young Africans na nitaendelea kufanya shughuli za Yanga hadi pale nitakapopata nakala ya hukumu na kusubiria majibu kutoka BMT, ambao naamini kakaangu Ndengereko ake mimi upande wa mama yangu asili yake ana Ndengereko. Baba wa babu yangu au babu yangu mimi baba yake au babu wa mama yangu alitoka nchi inaitwa Yemen, kwenye mji unaitwa Hadhramut, akaja Dar es Salaam, akapita Zanzibar, akaenda akakita sehemu inaitwa Muhoro Rufiji, akaoa Mdengereko, ndo akazaliwa babu zangu, hatimaye mama yangu, hatimaye mimi. Kwa hiyo mimi kwa minajilio mimi na Mchengerwa ni wote wa Ndengereko, na naamini Wandengereko tunasimama na haki. Waziri wangu Mchengerwa akasimamie haki ya kiapo chako cha katiba, kwamba huwezi kuruhusu kama ulivyosema siku ile kwa Mbwembwe kwamba niadhibiwe, basi nenda kwa Mbwembwe hizo hizo kasimamie Utekelezaji wa kwamba kanuni lazima zisajiliwe. Wewe unasimamia Wizara ya Michezo na kanuni za wizara yako za maadili kupitia TFF hazijasajiliwa. Naamini utakwenda kusimamia kiapo chako cha katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana wanahabari. Kama kutakuwa na maswali, kama kutakuwa hakuna, basi niwatakie kila la kheri. Mungu bariki mpira wa miguu wa Tanzania. Mungu ibariki Young Africans. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asante. Kwa ukimya huu, mimi kwenye press kubwa kama hizi huwa nikishafunga hivi tayari ni content, huwezi kupata swali sababu siachii loophole, nafasi ya kuuliza maswali. Asanteni na kwaherini. Mitandao na channels ambazo zinarusha mubashara kutokea hapa katika ukumbi wa mikutano wa Serena. Leo nimeamua kuzungumza na Watanzania kupitia nyinyi baada ya sakata au tuseme baada ya
Thank you for watching this video until it is finished.
kamati ya maadili ya shirikisho la mpira wa miguu nchini
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
kusoma hukumu yake wiki iliyopita.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
Mengi baada ya hukumu ile imeongelewa,
To the next video. See you.
yako mengi mazuri, lakini pia yako mabaya na changamoto zake, na kila mmoja ametoa tafsiri yake kutokana na hukumu ile iliyosomwa Karume last week. Sikuwa nataka baada ya kusomwa kwa hukumu ile niseme lolote, wala si kawaida yangu, lakini kwa kuwa hukumu ile ilikuwa na mambo mengi ya kuchafua jina langu, ya kuharibu reputation na image yangu, lakini ya kuififisha brand yangu ambayo nimeijenga kwa jasho jingi na kwa miaka mingi, nikaona sina budi nije kwa wananchi kupitia wanahabari kutoa ufafanuzi wa exactly nini kilitokea kwanza tarehe 2, lakini na mchakato mzima mpaka baada ya kusomwa kwa hukumu hii. Wengi mnajua nilikuja kwenu wanahabari kwenye hoteli hii hii kama sikosei, kumwomba radhi Rais wa TFF Wallace Karia kwa kile kilichotokea, lakini baada ya hapo ndio ikapita ya kupita mpaka hukumu ikatolewa. Kwanza niwaeleze exactly nini kilitokea ambacho nilikuwa nimekifumba wakati ule kwa nia tu ya kumaliza jambo lile kiungwana, lakini na kwa nia ya kujishusha ili mambo yamalizike katika hali ya kiungwana. Nilikuwepo mpirani kwenye mechi ile ya fainali. Wote mnajua tulitangulia kufungwa goli na Coastal Union first half, na nilikuwa nimekaa katika eneo la wageni ambalo lilitengwa mara mbili, kwa maana ya pale sehemu waliokaa viongozi na wageni wengine ambao walikuwa wamekaa juu yake. Half time Kama mnavyofahamu, wengi mnanifahamu, ni mara nyingi mechi huwa siangalii dakika 90 nyingi,
Thank you for watching this video until it is finished.
tena zile ambazo huwa bahati mbaya tunatangulia kufungwa ndio kabisa
If useful to you guys, please like and share this video. If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field.
pressure inakuwa iko juu. Hata kwenye TV mimi inakuwa tabu kuangalia mpira, wanapenda sana kuangalia marejeo ya mechi.
Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us. To the next video.
Sasa baada ya half time ile nikawa nashuka, nishawaambia vijana wanifuate tuondoke, taenda kumalizia huko mechi, pressure ilikuwa ishapanda.
See you.
Bahati nzuri wakati nataka kuteremka, mkuu wa mkoa wa Arusha kaka yangu Mongella akaniita, Haji njoo. Yeye alikuwa amesimama hivi pembeni ya wanapokaa viongozi. Vipi salama vipi? Ah, baba anajiandaa kuondoka, pressure kubwa. Sikusema wakati ule, leo inabidi niseme. Wakati tunaendelea kuongea, hatujamaliza hata dakika moja, na viongozi wengine wa serikali, wa mpira, wa usalama, polisi na viongozi wengine waliokuwepo walikuwa wamekaa wengine kwenye viti vyao, wengine wamesimama. Unajua mambo ya half time yalivyo katika mpira. Ghafla, bila kutarajia, wala sikujua imetokea wapi. Tena narudia, mbele ya viongozi na wageni wengi, kama si wote walishuhudia hilo jambo, Rais wa TFF kwa ukali kabisa na kwa makelele mengi akawa ananifuata, wewe toka hapo, ondoka hapo. Kwa naongea na mkuu wa mkoa, kuna nini? Nakwambia ondoka. Na bahati nzuri au mbaya, sijui kwa nini aliifanya vile, sikumbuki. Wakati ananionyeshea kidole na kunipigia makelele, huku anawaangalia viongozi wa Coastal Union. Sasa pale jukwani, eneo kubwa walikuwa wamekaa watu wa Coastal Union na watu wageni wengine, lakini viongozi wa Coast walikuwepo juu. Kwa hiyo ananinyoshea mimi kidole, lakini huku anaangalia watu wa Coast wamwangalie anachomfanyia. Naikumbuka vizuri sana. Na mbele ya mkuu wa mkoa, na mbele ya viongozi wengine wa shirikisho, na mbele ya wageni. Nikamwambia nimefanya nini? Kitu gani unanipigia makelele hivyo mbele ya watu? Nimekwambia ondoka. Baadaye akasema hujui hapa kafa mtu. Kafa mtu. Kafa mtu nimesikia vipi sasa? Wewe hujui hapa kafa mtu. Ondoka hapa nakwambia. Nikamwambia why kila siku unakuwa hivi? Wewe unapenda kufoka. Nimefanya nini? Mkuu wa mkoa yule na viongozi wengine wakanitoa, nikaondoka. Baadaye akawa ananifuata nilipo. Niko pale na mimi nikopandisha. Nimekwambia hapa wewe, wewe unisikii mimi? Mimi ndio rais wa mpira, ondoka hapa. Nikamwambia shehe, hiyo unachokifanya sicho, imekuwa ni desturi. Unifanyii mara ya kwanza. Huoni heshima yangu unaishusha? Hujui mimi pia na watu ambao nyuma yao au nyuma yangu wananisikiliza kama kiongozi wao.
Thank you for watching this video until it is finished. If useful to you guys, please like and share this video.
Ilikuwa tukio kusema kweli baya sana, lakini Mungu alinipa subira,
If you have any suggestions for us, leave a message in the comments field. Always support us by clicking the subscribe button, because it means a lot to us.
sikumjibu jibu lolote baya, lolote lolote.
To the next video. See you.
Basi baadaye nikaondoka, nikarudi baada ya penalty, kwa sababu tulikuwa hoteli ambayo tumefikia ya Kibo Palace na uwanjani sio mbali, mwendo wa gari dakika 5. Kwa hiyo mimi ile penalty za mwisho zilivyoanza zile penalty nimeangalia nikiwa chumbani hotelini kwangu nilipofikia. Baada ya penalty ile waliokosa, wakati wanaenda kupiga penalty ya mwisho Young Africans, nakumbuka nilikuwa nimepiga magoti nimeiangalia TV. Tulipopata penalty haraka nikashuka, nikachukua gari nikarudi, ulianza kuniprovoke. Lakini kwa kuwa tu labda imetafsirika mimi nimekujibu, basi kwa heshima yako, kwa ukubwa wako wa umri, kwa nafasi yako, naomba radhi. Akanambia hii haitoshi, Mje nyumbani leo leo muombe radhi kwangu official. Hapa tumekutana tu kwenye msiba, na tupige picha. Na sharti lingine, kesho uzungumze na waandishi wa habari uombe radhi. Ulikuwa mtihani. Hebu fikiria wewe ndio uliotukana, sio sorry, hujatukana, wewe ndio ulioambiwa maneno, uliofokewa, lakini unapewa masharti haya. Kwa sababu mimi dhamira yangu ni football, dhamira yangu ni amani kwenye mpira. Nikaona kwani ukijishusha ukasema msore kwa mtu ambaye hata kama hujamkosea, as long as ni mkubwa kwako, na lose nini? Liko wapi kaburi la mtu aliyekufa kwa sababu ameomba radhi hata kama hajakosea? Yuko wapi mgonjwa katika hospitali yoyote duniani ambaye kalazwa kwa kuwa tu kaomba radhi kwa mtu ambaye hajamkosea? Kwangu ilikuwa ni kitu cha kiungwana. Nikasema okay. Usiku ule mimi na Hersi ile picha nilipost, kenda mwanae ndiye aliyetupiga picha. Ile picha akapiga mtoto wake na mkewe akaja, nikamama imetokea tatizo juzi kidogo, basi sasa mimi sina yule mama muungwana, sasa mimi sina shida, asante mwanangu, shukrani. Tukamaliza, tukawa tumejua ile jambo liliisha. Siku ya pili naitwa barua kutoka kamati ya maadili pale uwanjani. Kwanza wakati mechi imeisha, mimi wakati huo ndo naongea na katibu mkuu, nimerudi na mkuta bwana kasimama, kukawa na kajimzozo mzozo hivi, lakini kwa kama mita 5-10 kutoka. Unajua nini kilichotokea ndugu zangu? Mnafahamu Rais Karia alitamka maneno gani?
Thank you for watching this video until it is finished.